Bwana Yesu asifiwe. Semina yetu ya kwanza ya mwaka 2019. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini katika mwaka huu wa 2019 kanisa la Kilongoni litasogea mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni maarifa haya ambayo Mungu anayaleta kwetu mwaka huu, tukayafanyie kazi na yatakuja kusababisha mabadiliko. Amen. Katika semina yetu iliyopita, semina ya mwezi wa 11 mwaka jana, mwishoni tulianza kuangalia kwa habari ya huduma tano. Si mnakumbuka eh? Tuliangalia kwa habari ya huduma tano, alafu tukapata nafasi ya kuchambua huduma ya mtume. Katika semina hii tutaangalia Mungu atatusaidia kwa kiasi gani kuchambua huduma hizo nne zingine zilizobaki. Bwana Yesu asifiwe. Maana moja ya vitu vya muhimu sana katika siku za leo ni kuzielewa hizi huduma ili uweze kuzipokea. Amen. Na zile ambazo sio huduma halisi za kitume, kinabii, kiinjilisti, kichungaji na kiualimu, uweze kuzitambua na uweze kukataa zisiyachafue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na labda turejee kidogo kwenye mambo mawili matatu ya semina iliyopita tulichoangalia kwenye huduma tano, alafu tuingie moja kwa moja kwenye kile ambacho nataka tuanze kukiangalia siku ya leo. Tunakumbushana tu. Mungu tunafahamu kwamba alizitoa zile huduma tano kwa mwanae Yesu Kristo, na alizitoa kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuzitoa kwa mwanae Yesu Kristo, baadaye Yesu Kristo alizitoa hizo huduma kwa kanisa na yeye kwa sababu yake. Amen. Zaburi ya 68 mstari wa 18. Zaburi ya 68 na mstari wa 18. Zaburi ya 68 mstari wa 18. Anasema wewe umepaa juu, akizungumza habari za Yesu. Amen. Akasema umeteka mateka. Sasa Kiswahili sahihi ambacho kilitakiwa kutumika hapa, umeteka kile kinachoteka. Umeteka kile kinachoteka ili kisiweze kuteka tena. Alafu anasema umepewa vipawa. Hii ni haya maneno ya msingi ni ya muhimu sana kuyaelewa ili kuepukana na vurugu ya kihuduma ambayo iko leo. Kwa Yesu alipopaa juu baada ya kufufuka, amen, Biblia inasema kwamba aliteka kile ambacho kinateka. Amen. Alafu anasema Mungu akampa vipawa. Yaani Mungu Baba akampa mwanae Yesu Kristo vipawa. Alafu anasema katikati ya wanadamu. Hii ni muhimu sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mtume anayepewa kipawa cha utume. Huyo mtume ndiye kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anawekea ndani kipawa cha unabii. Huyo nabii ndio kipawa. Kwa hiyo Mungu wakati mwanaye anapaa juu, alichagua toka miongoni mwa wanadamu, akasema wewe utakuwa mtume, wewe utakuwa nabii, wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa mwinjilisti, na wewe utakuwa mwalimu. Baada ya kuchagua katikati ya wanadamu mitume, baada ya kuchagua katikati ya wanadamu manabii, baada ya kuchagua katikati ya wanadamu wainjilisti, baada ya kuchagua katikati ya wanadamu waalimu na wachungaji, akampa Yesu mwanae kama vipawa, kama zawadi, kama tunu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokea toka kwa baba yake, toka katikati ya wanadamu, Vipawa. Na hivyo vipawa ndio manabii, hivyo vipawa ndio wainjilisti, hivyo vipawa ndio mitume, hivyo vipawa ndio manabii, hivyo vipawa ndio waalimu. Na ndio maana nasisitiza, huwezi ukawa mtume na nabii. Ingekuwa utume ni kipawa kinawekwa ndani ya mtu, basi inawezekana nikaweka ndani ya Pastor Moses utume, nikaweka ndani ya Pastor Moses unabii, na nikaweka ndani ya Pastor Moses uinjilisti. Lakini Pastor Moses ndiye hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii dhana tukiikamata tu, tutaacha kujiita mitume na waalimu, manabii na wachungaji. We au ni mtume, au ni nabii, au ni mwinjilisti, au ni mchungaji, au ni mwalimu. Hasa Timotheo alikuwaga mtume. Lakini vile vile kwa sababu ndio alikuwa ni mzee kiongozi wa kanisa la Efeso, alikuwa pia akifanya kazi za uchungaji. Lakini haimaanishi kwamba yeye ni mchungaji. Alikuwa ni mtume, lakini anafanya kazi za mchungaji. Lakini vile vile aliandikiwa waraka na baba yake katika imani Paulo, akaambiwa kwamba fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Kwenye Kiingereza anasema fanya kazi ya mwinjilisti. Kwa hiyo alikuwa anafanya uinjilisti, sio kwa sababu ni mwinjilisti. Unaweza ukafanya kazi za kiinjilisti hata kama wewe sio mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mstari unaofuata nitakaosoma, nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukafanya kazi za huduma zingine pamoja na kwamba wewe sio huduma hiyo. Lakini hapa huu mstari kwenye Zaburi 68 na mstari wa 18 anasema wazi, umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu. Anasema naam, hata na wakaidi. Na sababu ambayo Mungu alimpa Yesu wanadamu walio mitume, akampa Yesu wanadamu walio manabii, akampa Yesu wanadamu walio wainjilisti, akampa Yesu wanadamu walio wachungaji, akampa Yesu wanadamu walio waalimu. Anasema hapa mwishoni, Bwana Mungu akae nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, ninapozungumza kanisa sizungumzi kusanyiko moja, nazungumzia mwili wa Kristo mahali fulani. Ili uwepo wa Mungu uwepo kwa ukamilifu wake, ili uwepo kwa ukamilifu wake, ni muhimu sana hizi huduma tano ziwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia katika maandiko, Mungu hata siku moja haangalii kusanyiko. Mungu anaangalia kanisa lake katika mji fulani. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo unaona akisema tena na tena na tena, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Huyu malaika sio kiumbe cha mbinguni. Huyu malaika ni yule mtume au mzee kiongozi wa kanisa la Efeso. Sasa Biblia inaposema mzee kiongozi, tofauti sana Moses na sisi tunaosema wazee kiongozi. Sisi mzee kiongozi ni yule kiongozi wa baraza la wazee kanisani. Biblia inaposema mzee kiongozi inamaanisha yule mtumishi ambaye Mungu amemwamini kama kiongozi miongoni mwa watumishi wengine wa huduma tano katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa malaika wa kanisa la Efeso, malaika wa kanisa la Pergamo, malaika wa kanisa la Thiatira, malaika wa kanisa la Philadelphia, andika, anazungumza na kiongozi aliyoko pale katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya Mungu Baba kutoa huduma tano ni ili yeye aweze kukaa katikati ya kanisa. Anasema hapa Bwana Mungu akae nao. Katika huu mstari tuliona, na hili ni jambo la muhimu sana kuliweka, kwamba utume sio kipawa ambacho anapewa Chris. Bwana Yesu asifiwe. Sio kipawa ambacho kinawekwa ndani ya mtu. Huyo mtu ndiye hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotafakari, tunapoendelea kutafakari hizi huduma tano, hii kweli lazima ikamate ndani. Hii kweli Lazima ikamate ndani. Najua watakuja watu watasema kwamba Mungu ameniita kama mtume na nabii. Anasema hivyo kwa sababu ya kiwango cha ufahamu alichonacho. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17, Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kiwango cha kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu inategemea kiwango cha neno unalolijua na kulielewa. Maana neno unalolijua na kulielewa linakusaidia kuchambua sauti unayosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba Mungu kusudi lake la kutoa huduma tano ni ili yeye akae katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ajabu sana kwenye hema au maskani ya kukutania ya Musa kulikuwa na milango mitatu. Milango mitatu. Mlango wa kuingia uani, mlango wa kuingia patakatifu na mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Katika milango yote minne, milango yote mitatu, kulikuwa na vitambaa vya rangi nne. Yaani vimening'inizwa mlangoni: cheupe, zambarau, nyekundu na samawi. Samawi ni karibu rangi sawa na rangi ya viti hivi. Bwana Yesu, rangi ya anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu, hivi vitambaa vinne vilikuwa vinaning'inizwa juu ya nguzo tano. Nguzo tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika injili ziko injili nne ambazo zinamuelezea Yesu Kristo. Kitambaa kile cheupe ambacho kilikuwa kinaning'inizwa kwenye kila mlango kilikuwa kinamaanisha mwanadamu mkamilifu Yesu Kristo. Kitambaa cha zambarau kilikuwa kinamzungumzia ni rangi ya kifalme, kinamzungumzia Yesu kama mfalme. Kitambaa chekundu kinamzungumzia Yesu Mwokozi. Kitambaa kile cha samawi kinamzungumzia Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kumjua Yesu katika ukamilifu wake, alikuwa anabebwa na nguzo tano. Paulo alipokuwa anaandikia wa Korinto, alisema kwamba nikazungumza na Kefa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa na sifa ya kuwa nguzo. Maana hizi huduma tano ni nguzo za kanisa. Lakini vile vile ni huduma ambazo zinamdhihirisha Kristo. Tutakwenda kuona kwenye maandiko zinamdhihirisha Kristo. Milango ilikuwa ni mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu naye ni njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa kuingia hemani, ya kuingia uani, ndo njia. Mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu, kweli. Mlango wa kuingia patakatifu ni kweli, na mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu ni uzima. Maana kule ndo unaenda kuonana na uwepo wa Mungu ulio dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukienda kwenye Agano la Kale, huduma tano zinaonekana kwa vivuli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Daudi anaenda kupambana na Goliati, alichukua mawe mangapi mtoni? Matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawe mangapi? Matano. Akaweka kwenye kifuko chake cha kichungaji, akaenda. Kwa hiyo unaona vivuli vya huduma tano kwenye Agano la Kale. Amen. Na nimerudi kwenye maskani ya Daudi, ya maskani ya Musa, hasa kukuonyesha kwamba zile nguzo zilikuwa bayana. 1, 2, 3, 4, 5. Huduma tano ziko bayana: mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Hakuna mwenye huduma zaidi ya moja, ila kutegemea na uhitaji wa mahali anaweza akafanya kazi za huduma nyingine, kama ambavyo nimetangulia kukuambia maandiko, nikisaiti maandiko machache katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Huo mara nyingi ninafahamu umbali ambao kanisa fulani litaenda kutegemeana na mafundisho ambayo Mungu anaruhusu yaende pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo jifungeni mkanda, mwambie jirani yako funga mkanda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hili kanisa la mahali limepandwa mahali hapa ili kufanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Halijapandwa kwa ajili yake. Mko hapa kwa ajili ya mwili wa Kristo eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 tutaangalia mpaka mstari wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Sasa utaiona hii kweli wazi. Sasa kwenye mistari hii tunaona sasa Yesu yeye akitoa kwa ajili ya kanisa. Mungu kwanza anampa Yesu, alafu Yesu anapopokea wale watu kama vipawa vya kihuduma, kama zawadi za kihuduma, Yesu yeye naye anawatoa. Kumbuka Yesu alisema wakati anakaribia kuondoka, kama Baba alivyonituma mimi, ndivyo na mimi ninavyowatuma ninyi. Amen. Kwa hebu tuone kwenye kitabu cha Waefeso hapa kile ambacho neno la Mungu linasema. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Afa ameweka koma. Yaani wengine akatoa wengine. Neno wengine ni neno la ufunguo sana kwenye huu mstari. Ni neno ambalo linaonyesha kuwatenga baadhi kama mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka hao watu aliwapokea toka kwa baba yake. Sasa anawachukua, anawatoa kwa kanisa kama mitume. Alipowatoa kawatoa. Hebu sema pamoja nami, alipowatoa kawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kwa mfano amemtoa kaka Chris kama mtume. Baadaye hata sema samani Chris, rudi, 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 rudi. Inabidi sasa nikutoe kama mtume na nabii. Alipomtoa kama mtume imetoka. Huyo ni mtume. Anasema na wengine tofauti na wale wa kwanza kuwa manabii. Tulilizungumza hili katika semina iliyopita, lakini ngoja nirudie ili sasa tunapenda kumwangalia nabii tuwe tuko vizuri. Alafu anasema na wengine tofauti na wale wa kwanza na wa pili kuwa wainjilisti. Anasema na wengine kuwa wachungaji tofauti na wa kwanza, wa pili na wa tatu. Alafu anasema na waalimu. Sasa Yesu alipowatoa hawa kwa kanisa, alikuwa na sababu ya kwa nini amewatoa. Kwanza lazima tujue Yesu hajatoa hata huduma moja kwa ajili ya kikanisa kimoja, huduma moja au dhehebu moja. Ametoa hizi huduma kwa ajili ya mwili wake. Amen. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa sababu ya kutoa hizi huduma tano ni ili watakatifu wakamilishwe. Hili neno kukamilishwa kwenye Kiingereza ni neno equip, kuwaandaa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kimsingi kanisa linatakiwa kuwa mahali ambapo watu wanaandaliwa. Unapokuja kanisani unakuja kuandaliwa. Sio kuandaliwa kukabiliana na changamoto za maisha. Hilo ni sehemu ndogo sana ya kusudi la Mungu kwa ajili ya kutoa huduma tano. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Anasema hata kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo hao watakatifu waandaliwe wote ili kazi ya huduma itendeke. Kwa nini mchungaji waandaliwe watakatifu ili kazi ya huduma itendeke? Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na wote hawawezi kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Amen. Kwa hiyo kwa sababu wote hawawezi kuwa hizo huduma tano, hizi huduma tano zinaandaa wengine ili kazi ya huduma itendeke. Amen. Anasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Sio kanisa la mahali pamoja lijengwe, sio kahuduma kamoja kajengwe, sio dhehebu moja lijengwe, mwili wa Kristo ujengwe. Sasa mimi siko kinyume na watu kujenga huduma zao, makanisa yao, Madhehebu yao. Lakini hilo liwe secondary. Primary iwe ni kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanapoongezeka kwenye kanisa la Kilongoni, watu wanapojengeka kwenye kanisa la Kilongoni, watu wanapofanya huduma kwenye kanisa la Kilongoni, ni kwa lengo la mwili wa Kristo eneo hili lijengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tukishajua hili hatutashindana. Hatutashindana, kila mmoja atafanya sehemu yake. Maana sisi ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo ni maajabu mguu wa kushoto ukishindana na wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa maajabu mkono wa kushoto ukishindana na wa kulia. Mwili ukianza kushindana na nafsi yake wenyewe, kuna ugonjwa ambao tunauita kwa lugha ya kitaalam autoimmune disease. Ni ugonjwa ambao mfumo wa kinga wa mwili unaanza kupambana na mwili wenyewe. Yaani kunakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, civil war ndani ya mtu. Yaani unaanza kujikula mwenyewe, mwili unaanza kujikula wenyewe. Ndio maana Paulo akawaambia Waebrania, naamini, anasema kwamba mkiumana angalieni msije mkamalizana. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye njaa alafu anaanza kula kidole chake ili ashibe? Au leo huna nyama kwa unakata steak ya kwenye paja unakaanga ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusishindane, kila mmoja ajue nafasi yake. Amen. Sisi tu sehemu ya timu. Mwili wa Kristo uweze kujengwa mahali. Kwa hiyo kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hilo neno kuwakamilisha ni neno la Kiingereza kuequip, ni kuwawezesha, kuwaandaa watakatifu ili iweje kazi ya huduma itendeke. Na kazi ya huduma ikitendeka nini kinatokea? Mwili wa Kristo ujengwe. Unafahamu kwamba mwili wa Kristo unajengwa kwa sababu ya impact ya kanisa mahali. Nilimsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu katika nchi moja ya Afrika Magharibi, nchi ya Nigeria. Na nchi ya Nigeria ni nchi ambayo ina makanisa makubwa hizi. Ina makanisa makubwa. Juzi, sio muda mrefu sana, kuna mtumishi mmoja wa Mungu namfahamu, Paul Enenche, aliweka wakfu jengo la ibada la kuingiza watu 100,000 kwa ibada moja. 100,000 wanaingia wanaabudu. Yaani ni jengo kubwa kuliko uwanja mpya wa taifa ambao tunao hapo. Jengo la ibada. Yako makanisa makubwa makubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu nafikiri yuko Port Harcourt, kitu kama hicho, anaitwa David Obiomi. Anajenga kanisa la kuingiza watu 90,000 kwa ibada moja. 90,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako makanisa, yako makanisa makubwa. Sasa huyu mtumishi wa Mungu akasema kwamba kuna kitu kinamchanganya. Kwa nini Nigeria Wakristo ni wengi, lakini hakuna nchi yenye rushwa na maovu kama Nigeria? Kwa nini? Ni kwa sababu impact ya kanisa kwenye jamii haipo. Nuru yetu haiangazi. Yaani sisi tunajaa kwenye majengo alafu tunashindana shindanisha mianga humu ndani. Ila tukiingia mtaani kila moja ninja. Kila moja anaenda kivyake. Haangazi nuru ya Kristo mtaani. Sasa huduma tano zipo ili watakatifu wanapotoka kwenye ibada, wanapotoka kwenye semina, wanapotoka kwenye makusanyiko, waende wakaangaze nuru ya Kristo kule waliko. Kwa sababu kuna watu ambao unakutana nao ambao mchungaji wako hawezi kukutana nao. Nuru ya Kristo ikaangazwe kule. Lakini vile vile anaendelea kusema kwenye mstari wa 13, anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Kwa hiyo huduma tano zinapofanya kazi zake kama ambavyo Mungu alikusudia, kama ambavyo Yesu alitoa zifanye, itafika mahali tutafikia umoja wa imani. Sio umoja wa kihuduma, sio umoja wa makanisa, sio umoja wa madhehebu, umoja wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa na umoja wakati bado tuna upekee wetu. Sasa moja vitu ambavyo naviona vinafanyika sana katika siku zetu ni kutafuta muungano. Muungano sio umoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja kwa mfano kwenye muziki. Kwenye muziki ziko key za muziki. A, B, C, D, E, F, G. Na sharp zake na flat zake hapo katikati. Sio key zote zina sharp zake, sio zote zina flat zake, lakini zina key hizo. Kila moja yake inalia kivyake. A kivyake, B kivyake, C kivyake, D kivyake, E kivyake, F kivyake, G kivyake na sharp zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila moja iko kipekee. Lakini zinaposhikwa kwa pamoja, key zinaposhikwa kadhaa kwa pamoja, zinatengeneza kodi. Bwana Yesu asifiwe. Zile kodi sio muungano, ule ni umoja. Kwa lugha ya muziki tunaita synchronization. Yaani ni key ambazo zinalia kwa pamoja, kila mmoja kivyake, lakini sauti zake zikichanganywa zinaleta sauti moja tamu. Kwenye uimbaji mnaelewa kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila moja iko tofauti na nyingine, lakini zinaweza zikaimbwa kwa pamoja zikaleta sauti moja nzuri inayopendeza. Zile sauti za pamoja, ule sio muungano, ule ni umoja. Kila moja inabaki kipekee, lakini ikiingia kwa pamoja, zikifanya kwa pamoja, zinaleta kitu kitamu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani, tutakuwa na upekee wetu. Yaani hata lazima tukubali mchungaji, hata kwenye kusanyiko moja tu lazima kuwe na upekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila moja kwenye kanisa la Amana mjini anazungumza kama mchungaji Carlos. Wana matatizo gani hawa? Kila mmoja afanye kivyake, kila mmoja awe na sauti yake, kila mmoja awe na upekee wake, lakini ajue kwamba ni sehemu ya timu kubwa zaidi. Yesu akasema asiyekusanya pamoja nami anatawanya. Kwa hiyo jitihada zetu, bidii zetu, kazi zetu, huduma zetu tunapozifanya ziwe katika kusababisha kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizi huduma tano zitafanya kazi ili kuleta umoja wa imani. Ukishaona huduma inanyanyuka alafu inaona wao ndio wa kipekee kuliko wengine, haiwezekani wawe sehemu ya hizi huduma tano, kwa sababu Yesu hatoagi huduma yoyote, hatoi mtume yeyote, nabii yeyote, mwinjilisti yoyote, mchungaji yoyote au mwalimu yoyote ili wao wajione ndio wa kipekee. Ni sehemu ya mwili wa Kristo. Haya majina MANNA Tabernacle Bible Church, haya majina Tanzania Assemblies of God, haya majina Evangelical Assemblies of God of Tanzania, haya majina Enlightened Church Gathering, haya majina haya ni majina ambayo tuliyapeleka kwenye serikali ambazo tulisajili kusanyiko kupata haki ya kisheria ya kukutana. Lakini wote ni sehemu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu, kanisa la Mungu la mahali ambalo linajitambua litaji-identify, litajitambulisha kama kanisa la Yesu. Hamna kitu ambacho kinaleta shida katika siku zetu kama watu wakijivunia kuwa wana wa watumishi wanaowaongoza kuliko kujitangaza kama wana wa Mungu. Kwa sababu nikishasema mimi ni mwana wa Moses, alafu wewe ukasema mimi ni mwana wa Carlos, alafu huyu akasema mimi ni mwana wa Chris, tayari tumeweka faraka katika mwili. Paulo akasema huyu anajiita wa Apollo, huyu anajiita wa Kefa, huyu anajiita hivyo, wa nani yule mwingine alimtaja pale ndani, huyu anajiita wa Paulo. Hivi na Kefa aliwafia, mlibatizwa kwa jina la Apollo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema tunapojitambulisha kwa watumishi wanaotuongoza au watumishi ambao tulipokea injili kwao, tunaleta faraka na migawanyiko kwenye mwili. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai Kwamba wewe unaabudu mahali fulani. Hatukatai kuna mtumishi alileta injili kwako, lakini wote hawa ni watumishi walioleta injili kwako. Paulo alipanda, Apolo alimwagilia, mwenye kukuza ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo huduma tano zinapofanya kazi, wote tutafikia umoja wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema mstari wa 13. Alafu anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo huduma tano zimetolewa ili tufike mahali pa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mkimfahamu sana mchungaji wenu, mkimfahamu sana mwalimu aliyekuja kwenye semina, alafu hamjamfahamu Yesu, kazi bure. Maana uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Kitabu cha Yohana 17 na mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi huduma tano zinapotolewa zinalisaidia kanisa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Haijalishi wewe ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamfunua Kristo. Utamfunua Kristo. Utamuinua Kristo. Utajivunia Kristo. Utamleta Kristo kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawatia moyo watu waondoke na Kristo ndani yao. Sio waondoke na jina lako, sio waondoke na picha yako, sio waondoke na mafuta yako, sio waondoke na chumvi yako, waondoke na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wamfahamu sana mwana wa Mungu. Nasikia Mungu humfahamu kinadharia. Tukirudi kwenye Agano la Kale hivi watu walikuwa wanamfahamuje Mungu? Sababu Mungu alijifunua kwa majina mengi sana Agano la Kale. Mungu alijulikana katika Agano la Kale kwa kadiri alivyojifunua katika kuyaondoa matatizo ya watu. Alipoyaponya maji machungu ya Mara, akajulikana kama Yehova Rafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomsaidia Gideon kwenda kupambana na Wamidiani, akajulikana kama Yehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozifunika dhambi za Israel, alijulikana kama Bwana aondoae uovu wao. Alipowapigania vitani, alijulikana kama Bwana aliye ngao na ngome yao. Kwa hiyo kumfahamu sana mwana wa Mungu, namna moja ambaye mwana wa Mungu anafahamika sana kwa watu ni kwa kadiri watu wanavyomwamini ili aondoe changamoto walizonazo maishani. Ndivyo anavyojifunua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Ayubu alisema baada ya kuvuka lile jaribu lake, alisema nilikuwa nikikusikia kwa masikio, lakini sasa hivi macho yangu yamekuona. Yamemuonaje? Kupitia kwenye ule moto akamuona. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuweza kumjua mwana wa Mungu mpaka walipotupwa kwenye tundu la moto, tanuru ya moto. Wakati wametupwa kwenye tanuru ya moto, zile kamba zinakatika, walipoanza kutembea, wanne akajifunua, akaonekana wanne. Sio Nebukadnezar peke yake aliwaona, lazima Shadrach, Meshach na Abednego nao waliwaona, walimuona, na akawa akisema nao kwa sababu msijali, hamtateketea humu ndani, imewapasa kupita humu ndani ili uweza wangu ukadhihirike katika ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Daniel alipotupwa kwenye tundu la simba, wakati mfalme Dario alipokuja asubuhi akauliza, je, Mungu wako ameweza kukuokoa? Bwana Yesu asifiwe. Daniel akasema ndio. Kwa hiyo kuna namna Mungu alijifunua pia kwa Daniel na akajifunua kwa ufalme ule wa Dario kupitia lile jaribu la Daniel. Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema hata kuwa mtu mkamilifu. Sasa kwa kadiri ambavyo tunamfahamu Yesu ndivyo ambavyo tunavyozidi kuwa wakamilifu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.